Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena kualia katika studio yetu bora kabisa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghaza, na ikiwa leo nipo na mgeni wangu akiwa ametoka katika ardhi ya Kenya, katika mji wa Nairobi au mkoa wa Nairobi aka tunasema kwamba mji mkuu wa Kenya. Hivyo basi mimi ni kualike na furaha yetu kubwa kabisa ni kumpokea mwamba huyu, na huenda ambaye tufuatilia sasa haumfahamu ni nani, yupo kwa ajili gani na anajikita na nini katika masala mazima ya dini. Basi bila shaka tutakwenda kumfahamu pole pole, wala usiwe na wasiwasi, sio na shaka midhali kashafika hapa, kila kitu kitakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambia tuendelea kuwa nasi katika kipindi chetu hichi ili kumfahamu mgeni wetu, na wewe ujue kwa nini tuna furaha sana kuwa naye hapa katika studio zetu hizi, na wewe utapata kujua mengi ambayo yeye yuko nayo na anadili nayo siku baada ya siku katika majukumu yake kila siku, lakini pia je, kafanya kazi ipi ya dini mpaka kufikia siku hii ya leo. Sina mengi, muda huu napeleka salamu kwake na kisha baada ya hapo tuende zetu tukamfahamu mgeni wetu. Naam, mgeni wangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, karibu sana kwetu Tanzania.
Shukran. Shukran sana, nimekaribia.
Naam, bwana sisi tuna furaha kubwa kukuona umefika studioni kwetu, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa umetufikia.
Ndio.
Lakini tunao watu wengi ambao wanatufuatilia muda huu ni kwamba hawajakufahamu, maana wengine mara ya kwanza pia wanakuona.
Naam.
Kwa tungependa ujitambulishe ni nani na unatokea wapi na haswa umejikita katika masuala gani ya kidini?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kagua na natokea Kenya, ni mzaliwa wa Kericho, kwa wale ambao mnajua sehemu ambayo inakuzwa chai Kericho mjini, lakini nimelelewa sehemu mbalimbali, hasa katika Mlima Kenya, sehemu ya Nyeri, na naishi Nairobi.
Naam.
Na mimi ni dai, yani ni mlinganiaji wa dini ya Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Sikuzaliwa na kule, yani nimezaliwa, tunaamini katika Uislamu kila anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, lakini sikupata malezi ya Kiislamu kwa sababu nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Kwa hivyo nilikuwa Mkristo, lakini baada ya kuinukia na kuchambua chambua hapa na pale, nikajikuta nimeingia katika dini ya Uislamu. Walillahi alhamd.
Mashallah.
Naam.
Na nadhani ambayo unatufuatilia sasa umempata kumfahamu Sheikh Ramadhani Kuria tayari, bila shaka umemfahamu vizuri, lakini kaeleza kwa ufupi sana kwamba yeye ni mkazi na ni mwenyeji sana wa Nairobi nchini Kenya. Lakini sasa kuna mambo ambayo amegusia kidogo kwamba sasa lazima yeye ni mlinganiaji ama ni dai katika masala mazima ya dini. Sheikh, tunapata kusikia kwamba Sheikh Ramadhani Kuria kwamba ni mlinganiaji, lakini mlinganiaji umegawanyika kidogo. Kuna watu ambao wanalingania kutokana na Qur'ani tu, lakini kuna ambao pia wanachanganya Qur'ani pamoja na Bible au Biblia. Wewe umejikita katika kitengo gani katika haya mawili?
Hasa mimi kama Muislamu kitabu changu ni Qur'ani, lakini wale ninaokutana nao kila siku wana vitabu vyao kama Biblia, na wengine wanazidi kuandika vitabu vyao.
Kila kukicha.
Mfano ukiangalia kuna mmoja katika watu ambao nimewahi kuhoji, anaitwa Yesu, anajiita Yesu yeye mwenyewe, na vile vile pia tunamuita Yesu kwa kuwa kajiita hivyo. Anaitwa Yesu wa Tongaren. Yeye anadai kwamba yeye ndiye Yesu aliyekuwepo ama Nabii Isa karudi
Kwa watu wake.
kwa watu wake kwa mara ya pili, na ana waandishi wake wanaendelea kuandika yale ambayo anaoyasema kama wahai wake.
Yani kama wahai wake vipi?
Kwa hivyo tunapolinganisha Qur'ani, yani tunachambua Qur'ani pia na vitabu vya imani zingine, hasa Biblia.
Zingine. Sawa.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, kimsikia mwamba huyu maana yake ujue kabisa ni bingwa wa kuiweza kuichambua vizuri Qur'ani, lakini pia na Biblia, haswa katika engo ambayo kutana kuna wachungaji kutana naye mwamba ajua kwamba hapa shughuli wanayo kama si kazi kuwa nayo. Lakini pia shekhe, tunafahamu kwamba kazi hii inahusisha watu wengi sana ambao miongoni mwao faida ya ulinganizi wako huu kupitia Qur'ani pamoja na Biblia, una yani jopo gani ambalo mpaka sasa kwa mujibu wako labda takwimu labda inaonyesha kazi hii imekulipa kiasi gani?
Mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutokana na zile juhudi kidogo ambazo mimi na wenzangu ambazo tunajaribu kufanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia watu wengi kuingia katika dini, Na wengi mashallah wamesoma, tunajifunza kwao, kwa kuwa wengine wamebahatika mashallah kwenda kusoma zaidi kutuliko sisi, kwa hivyo pia wamekuwa ni walimu wetu.
Mashaallah, alhamdulillah. Naam.
Hilo ndo jambo ambalo mimi naona faida kubwa sana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie amali hii ya kheri, atujalie na ikhlas ndani yake.
Allahumma amin. Naam. Allahumma amin.
Lakini sio kwamba tunafanya kwa kutarajia labda kulipwa na mtu, kwa sababu hii kazi nayo ina changamoto nyingi sana. Lau kama ingekuwa ni kazi ya mtu binafsi, unaweza ingekuwa tushaimwachia kama ni mwendeshaji wa gari, namwachia bosi funguo, naambia sitaki tena.
Shaisusa, shaiacha pembeni.
Lakini kwa Allah tunatarajia malipo mema.
Na kuna kitu ambacho umegusia kidogo hapo kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo unakutana nazo.
Naam.
Miongoni mwa changamoto ambazo unakutana nazo katika sala hizi la dai, wewe unakutana nazo changamoto ambazo mara nyingi zinajirudia ni zipi katika mchakato huu wa ulinganizi?
Mimi naona changamoto kubwa sana, kwanza ni sisi Waislamu kutokuwa na umoja katika kuungana na kupeana ile nguvu, kwa sababu utakuta baadhi ya Waislamu badala ya kuunga mkono wao ndo wanakashifu na ndio wanavunja ile nguvu.
Wanabeza jitihada.
Kwa hivyo inakuwa hatuwezi kufika mbali sana. Kwa mfano kazi ya kulingania, mimi sifanyi sehemu moja. Najua kuna watu ndio wamekita sehemu moja kwamba kama ni Nairobi ni Nairobi, lakini mimi nazunguka pahali popote pale ambapo naona panafaa kuendewa, kwa sababu mtu hawezi kujitangaza Mungu hata kama yuko kilomita 500, mimi nione fahari kukaa nyumbani aendelee kupotosha watu.
Naam. Wakati naam.
Kwamba mimi nafunga safari, nitachukua na timu yangu na kuelekea maeneo yale. Kumbuka unaposafiri kuna usafiri, kile kipando kinahitaji nini?
Fedha.
Kinahitaji fedha, sababu kama mna usafiri wenu, kama ni gari inahitaji petroli. Mkienda mko timu ya watu watano, kule mlikokwenda sio kwenu, kuna kulala, lazima tuna matumbo, tuna mahitaji ya kawaida kama watu wengine.
Kuna kuishi.
Kwa hivyo hizi gharama unaweza usipate kwa mtu, ama ukampigia mtu, unajua huyu ana uwezo kweli wa kuweka, kwambia nenda pale Shell kaweke lita 100 ama 50 ama 20, lakini asipokee simu yako na asikurudishie, na upige simu 50 hasikurudishie. Kwa hivyo unaona kuna watu bado hawajakubali, ama katika Uislamu hawajakubali kuisapoti hii kazi.
Changamoto hii.
Na changamoto nyingine ni kwamba kuna watu ambao hawafurahii, ambao sio Waislamu. Kwa mfano unapowafungua macho wasiokuwa Waislamu kwamba hapa mnapotoshwa. Maana ukiangalia leo kina mama wanaenda kufanyiwa miujiza katika nyumba nyingi sana za ibada. Lakini sio miujiza, ni viini macho na uongo na kutapeli tu kina mama, kwa sababu nao wakishikwa na matatizo kidogo tu wanakuwa ni na wanapotea kabisa.
Wanapoteza mwelekeo.
Kwa hivyo unapoambia hapa huu ni uongo na ukweli uko hapa, wale viongozi au hawa wanaofanya yale wanafanya jitihada vile vile sasa wewe kukupiga wewe, na wanaweza kukufanyia lolote.
Kudondosha.
Kwa hivyo ni kazi ambayo una risk maisha yako.
Sahihi.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi, kwa sababu nikimalizia, nchi kama Kenya, rais sio Muislamu, makamu ama naibu wake sio Muislamu, mkuu wa majeshi sio Muislamu, na uongozi wa ngazi za juu wengi sio Waislamu, na asilimia kubwa katika nchi ile sio Waislamu. Lakini unaingia mji wowote na unaanza kufundisha watu kwamba dini ya haki ni Uislamu, hii dini sio dini ya Mungu. Watu wale watakubeba vipi? Wanakuchukulia vipi?
Hakuchukulii vizuri.
Hawachukulii vizuri. Lakini mbona tunaendelea kufanya? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatia ile taufiki. Kwanza anawatia upole wale watu kusikiliza. Lakini ni kazi ambayo ni kazi riski vile vile.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, umemsikia Sheikh Ramadhani Kuria na anasema kwamba changamoto ziko nyingi. Ni kweli kabisa kwamba tunaiona hii kazi ya dini ni kazi ngumu mno. Baadhi ya watu wanachukua kama jambo dogo sana, ila kiukweli ni jambo kubwa na linahitaji pia support ya watu nyuma, kwa maana ke wale wenye uwezo basi waweze kusapoti dini ya Mwenyezi Mungu iweze kwenda mbele. Ni kweli kwamba kina mama wengi kuna jambo dogo wanapoteza mwelekeo, maana yake wanakwenda katika nyumba za ibada zingine ambazo kimsingi kwamba wanakwenda kutapeliwa imani zao na kutapeliwa kimuonekano Ama tunasema anafanyiwa viini macho, anachezewa tu kwamba wanaona kwamba jambo ndivyo, lakini sio uhalisia wake. Maana yake basi ukisema changamoto, maana yake zinahitajika pia ufumbuzi wake. Changamoto unatakiwa ufumbuzi wake, maana yake ni nyinyi hapo mlipo Waislamu muweze kuunga mkono jitihada za mashehe zetu hawa ambao wao wanachukua, wanatoa maisha yao, lakini pia wanariski maisha yao wao pamoja na familia zao, kwa sababu leo hii uadui ni mkubwa sana. Mtu hawezi kuona kwamba kamtoa mtu wa kwanza katika dini ambayo si ya haki, baadaye tena akatoka mwingine, akatoka mwingine, watu wakamchukulia sawa sawa. Hawezi kumuona sawa sawa. Maana yake basi jitihada zako zinaweza kufanya jitihada za dini ikaenda mbele siku baada ya siku, kwa lengo kubwa kwamba tuendelee kuimarisha dini yetu, lakini pia tutengeneze mapenzi makubwa kwa mashehe zetu hawa, wanafanya kazi kubwa mno. Changamoto ipo, maana yake basi uliposikia taarifa hii ya changamoto, maana yake wewe hapo ulipo Muislamu inakupasa kuguswa changamoto hii ili sasa kuanza kusapoti masala mazima ya dini ili kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Sheikh Ramadhani Kuria, kabla ya kumalizia, kuna jambo ambalo najaribu kulitazama. Wanaongoza kutoka katika njia ya dini ya Kiislamu ni kina mama. Unahisi changamoto kubwa chanzo chake ni nini?
Swala hili labda nizungumzie kwa mtazamo mpana zaidi, ni kwamba mimi nitaanza na malezi.
Naam.
Malezi ya mtoto wa kike katika jamii nyingi za Kiislamu, mtoto wa kike amechukuliwa kwamba yeye ni kama yuko chini kuliko mtoto wa kiume. Kivipi? Kuna tafsiri nyingi tu, utasikia mtu akisema kwamba katika Uislamu mwanamke hafai kwenda msikitini, msikitini ni wanaume peke yao, na ndio utakuta hata wasiokuwa Waislamu wanakuuliza mbona nyinyi wanawake wenu hawaendi msikitini?
Hawaendi msikiti.
Tunaambia sio lazima kwenda msikitini, lakini mimi nasema kuna ulazima wakati mwingine kwenda msikitini, kwa sababu huko wanapata elimu, wanapata darsa, kusikiliza darsa.
Sahih. Sahih.
Leo hii tuko katika utandawazi, mtandao ndio imekuwa kila kitu. Ikiwa wewe huwezi kumpa ruksa mkeo au binti yako kwenda msikitini kusikiliza mashekhe wanasemaje, anabaki nyumbani na mtandao, ndio pale atakuwa tu kazi yake ni kuangalia mambo ambayo hayana faida kwake. Mwisho wa siku akipatikaniwa na matatizo, hata kimbilia msikitini, kwa sababu hukumzoesha kwenda msikitini kutafuta nasaha na suluhu.
Msikitini, sahih.
Huko huko kwenye mitandao leo wanadanganywa. Kuna watu kazi yao ni kutafuta tu mabinti, kuwadanganya, kuwapotosha na kadhalika. Leo umeniuliza kwa nini watu wengi wanatoka katika Uislamu. Mimi katika asilimia kubwa sana niliyowauliza, mbona uliacha Uislamu ukaingia katika labda Ukristo? Atakwambia mimi niliolewa. Lakini angalia, tatizo sio kuolewa. Tatizo ni kwamba mtu huyu hakupata malezi ya dini, kwa sababu dini sina kufundisha ukitaka kuolewa unatakiwa utafute mchumba mwenye vigezo kadha wa kadha.
Sahih. Sahih.
Lakini huko alikoenda kuolewa alipata vigezo gani, ama dini ilimfundisha vipi? Kwa hivyo mtu huyu hakujua dini, labda mzazi wake hakumpeleka madrasa, labda ni wale walikuwa na hepa madrasa hawakusoma, na mzazi hakuwa na umuhimu wa kumpeleka, hakumfuatilia.
Sahih. Hakumfuatilia yani.
Labda hata kujistiri alikuwa akiitwa tu, mama uko smart, yani anavaa vyovyote vile atakavyovaa, lakini mama hana shughuli, sio hijabu, sio tabia, sio nini. Kwa hivyo tunaona kuanzia malezi hapo ndio kuna changamoto. Lakini tukija swala la mapenzi, mbona katika Uislamu kuna wanaume wengi tu ambao hawajaoa.
Sahihi.
Utakuta pia mabinti zetu nao wamefanya swala la mahusiano kama kitega uchumi, yani zaidi ya mapenzi, kwa sababu kijana wa Kiislamu akienda kutongoza tu kidogo tu ile kusema kwamba nimekupenda nataka nikuoe, basi na yule binti ni kama amefungua akaunti ya kitega uchumi kwa yule bwana.
Kwa ule bwana
Sasa na yule kipato chake labda ndio anaweza kutoa mahari kiasi na akaanza maisha mazuri tu yenye adabu na nidhamu, lakini sasa kwa kuwa kipato chake sio kikubwa sana, anashindwa kumudu yule mwanamke ama kusimamisha ndoa.
kumudu
Kwa hivyo sasa huyu mwanamke kwa kuwa yeye anachokiangalia zaidi si mapenzi, ni fedha. Akipata si kwa Muislamu haja yake ni pesa. Kwa hivyo atafuata huko huko. Kwa hivyo unaona pia tamaa inachangia.
Sahihi.
Naam.
Bwana, kama mnavyomsikia Sheikh Ramadhani Kuria, ye anajaribu kutoa ufafanuzi mzuri kabisa unako swala zima la kwa nini wanawake wengi ndio wanaotoka katika dini na si kama ilivyo kwa wanaume. Umebaini kwamba miongoni mwayo ni kuwepo kwa tamaa ya kifedha, ama wanawake kuwafanya wanamume ni vitega uchumi au ni akaunti ndogo za kibenki ambazo za kuwaingizia wao ili maisha yao yaweze kwenda ndivyo. Basi hajali dini, ya ajali ni fedha tu. Hii ni hatari sana. Kwa hivyo ndugu zangu ambao tufuatilia katika kipindi chetu hichi, ni kwamba furaha yetu ambayo nilikwambia tuna furaha kumpokea mwamba kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo bila shaka unaweza kunufaika navyo. Na kwa yote kwamba tuseme kwamba hii ndio taratibu ambazo zinazopelekea Waislamu wengi kuharibikiwa katika masuala mazima ya dini, kwa sababu hawasimami katika misingi ya dini, ama dini yenyewe hawataki kuifahamu. Hatimaye sasa wajajikuta kwamba dini inakuwa na sehemu kidogo sana katika maisha yake kuliko mambo mengine ambayo hayapo katika dini. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba ikutoshe kujua kwamba mwamba huyu yupo hapa, lakini hii ni dondoo tu, lakini ana vitu vikubwa bila shaka utakwenda kuvisikia muda mfupi kutoka sasa. Nami tu nikwambie sina la ziada la kusema kwamba tutaenda katika kipindi kijacho, kwa sababu kipindi hicho kitakuwa kina mengi mazuri na matamu ambayo unaweza kuyafahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.